Evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule kwenye bunge la kitaifa jijini Nairobi, ambapo tunapozungumza sasa hivi tayari waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi amefika ili kuwasomea wananchi ni nini ambacho kimetengenezwa ndani ya bajeti ya mwaka wa 2026 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi akiendelea kuisoma bajeti ama finance bill ya mwaka wa 2026 2027. Pale nje jijini Nairobi, watazamaji wangu, pale jijini Nairobi CBD inaonekana kuna makundi ya wananchi ambao tayari wameanza kujitokeza ili kupinga huu mswada wa fedha ama hii bajeti ambayo tayari imeongezeka kutoka bilioni ama kutoka trilioni 4.2 mpaka trilioni 4.8. Kabla sijawapeleka kuonyesha vile mambo yalivyo sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa na pia kule jijini Nairobi, ningependa kuwakumbusha tena muweze kulike video na pia muweze kucomment na kushare, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Power plant. To improve energy security and reliability, the government has modernized substations, strengthened the national grid, reduced system losses, and enhanced regional power interconnections. As a result, 73.45 kilometers of transmission lines and associated substations were constructed, while 200 kilometers of transmission lines were energized, including the Lessos Kabarnet, Kitui Wote, and Sondu Homa Bay lines. In addition, 330 kilometers of distribution lines and 7 associated substations were also completed. Mr. Speaker, during the same period, access to electricity expanded significantly, with the number of customers connected rising from 8.9 million to over 10.2 million Kenyans. And number three, industrialization is currently gaining momentum, with 10 county aggregation and industrial parks constructed over the last 3 years to support value addition and create employment opportunities across the counties. Mr. Speaker, we have also invested heavily in critical social sectors and supported the vulnerable in the society. And as a result, a social protection program have been strengthened with 1.2 million vulnerable Kenyans currently supported under the Inua Jamii program, helping to improve household resilience and protect the most vulnerable members of our society. And access to education and skill development has expanded through the implementation of far-reaching reforms across the education sector, including successful implementation of the competency-based curriculum. Number two, rollout of the student-centered funding model, through which nearly 500,000 university and TVET students have benefited from scholarships and loans based on need and merit. Number three, recruitment of 100,000 teachers to strengthen teaching capacity and improve learner outcomes, a record in the history of any government in this country. Number four, timely and consistent release, and I want to repeat, timely and consistent release of capitation funds to support learning in basic institutions. Number five, construction of over 23,000 classrooms and commencement of 1,600 laboratories in partnership with the National Government Constituency Development Fund, which continues to do a good job and deliver services to this country. Revitalization of technical and vocational education and training, with enrollment increasing from 562,499 trainees in 2022 to currently 825,484 trainees in 2025. Mr. Speaker, access to clean and safe water has improved, with an additional 6 million Kenyans gaining access to water services through investment in key projects, thus enhancing public health and supporting economic activity. This comes as no surprise, considering that Kenya is a leader in designing innovative, paradigm-shifting, locally led climate action.
Take the FLLoCA program, for example. It has broken the barrier in financing locally prioritized and locally led resilience investments in 1,380 wards across 45 counties, benefiting more than 2.5 million beneficiaries. Mr. Speaker, key among the FLLoCA Gold Standard investments are the 58-kilometer rehabilitation of the colonial Yatta Canal in Machakos County, reverse osmosis water treatment facility in Makueni, and the Kolanya Water Project in Busia County. As a matter of fact, Kenya is the leading beneficiary of the Green Climate Fund, with a total of 37 projects approved and with a portfolio of more than US$1 billion, a remarkable achievement that led Kenya's identification as the host of Green Climate Finance Africa Region Office. Mr. Speaker, the government has made strides in the blue economy. Gains made under it includes fish landing sites. 5 coastal counties have modern landing sites under development.
Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa, na Waziri John Mbadi tayari ameanza kusoma ni mambo gani ambayo watayapatia kipaumbele, ni mambo gani ambayo wamepangia wananchi, ni maendeleo mangapi ambayo watayafanya kwenye huu mswada wa fedha wa mwaka 2026 2027. Kuna mambo ambayo watazamaji wangu yamekuwa yakionekana yanahitaji kupatiwa pesa zaidi. Kwa mfano watazamaji wangu, mnajua mambo ya elimu vile ambavyo hayajakuwa sawa kabisa hapa nchini Kenya. Mambo ya afya, SHA imekuwa inafanya kazi, system ziko chini, wengine wanalalamika SHA haifanyi kazi. Mambo ya security pia vile vile ni mambo ya kuangaliwa. Maendeleo, je, William Samoei Ruto mambo ambayo aliwaahidi wananchi ameweza kuyatimiza mpaka sasa hivi? Na je, ni ushuru wa percentage ngapi ambao utaweza kuongezwa? Kwa sababu hii finance bill kama vile ambavyo nimeweza kuelezea imezidi na zaidi ya trilioni 5, imezidi kuliko ile finance bill ya mwaka uliopita. Na kwa hivyo wananchi wameanza kuipinga, sio mara moja na sio mara mbili. Tumekuwa tukiona kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wanasema ya kwamba reject finance bill 2026, reject finance bill, na ni kwa sababu ya ile mambo ambayo yamependekezwa ndani ya hiyo finance bill. Viongozi wa opposition ama the United Opposition hapo jana walikuwa wanapendekeza mageuzi yaweze kufanywa ndani ya hii finance bill kwa sababu imeongezeka, mbona isiteremshwe? Na ni nini ambacho kinaifanya hii finance bill iweze kuongezwa, iweze kutozwa ushuru zaidi? Kwa sababu watazamaji wangu, hizi trilioni 4.8 zitatoka tu kwenye ile tax ambayo tutalipa. Kwa hivyo nimekuelezea mtazamaji wangu, sasa itabidi kila Mkenya ajikaze kisabuni, kwa sababu maisha pale tunapoelekea hayatokuwa marahisi tena, yatazidi kuwa magumu, uchumi utazidi kuwa unazorota kuliko vile ambavyo ulivyo sasa hivi. Unaona vile ambavyo mambo ya bidhaa, usafiri, yani kila kitu, wakati bei ya mafuta imeguzwa, watazamaji wangu, tunatarajiaga mambo kama haya ambayo yanafanyika sasa hivi. Na unaona serikali ya William Samoei Ruto imekuja na mswada wa fedha, na by the end of today tutakuwa tunajua kwa kiundani ni nini ambacho kimependekezwa katika hiyo finance bill. Je, wabunge wakubali ama wakatae? Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii finance bill ya huu mwaka wa 2026 2027 ambayo tayari hata kabla haijafikishwa kwenye bunge la kitaifa kusomwa siku ya leo, wananchi walikuwa wameanza kuipinga. Wewe mtazamaji wangu unaona tui reject, ifanyiwe amendment, itolewe vipengee kadhaa, ama tuikubali ilivyo tu hivyo na tuendelee na maisha kama kawaida? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.